Kule bara Ulaya zinasema vipi? Na ni kwamba Manchester United itaachana na mazungumzo na Everton kwa ajili ya kumnunua mlinzi wa Uingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 21 endapo the Toffees hawatapunguza bei yao ya euro milioni 70. Na tukisonga mbele ni kwamba Liverpool wanafuatilia kiungo mshambuliaji wa Uturuki mwenye umri wa miaka 19 Arda Guler kutoka Real Madrid. Iwapo kumbuka kwamba mchezaji huyu ni wa timu ya taifa ya Uturuki, alionyesha mchezo mzuri katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Georgia na kufunga magoli matatu kuisaidia timu ya Uturuki kutoa ushindi wa magoli 3-1. Nao Arsenal wamewasilisha ombi la kumnunua beki wa pembeni wa Fenerbahce Ferdi ama Ferdi Kadioglu mwenye umri wa miaka 24. Tukisonga mbele, Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Juniors kuhusu dili la kumnunua beki wa Argentina mwenye umri wa miaka 19 Aaron Anselmino kuweza kutua katika klabu hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba beki wa Lille LENY Yoro mwenye umri wa miaka 18 anapendelea kuhamia Real Madrid badala ya timu ya Liverpool na Manchester United ambao wamekuwa wakiangalau kutafuta tafuta saini ya mchezaji huyo. Ndio mwisho wa fununu za uhamisho. Kauli yako ya mwisho Brian Mose, tukifunga funga, manake itakuwa ni wikendi nzito sana hii.
Itakuwa ni wikendi nzito, lakini kikubwa na cha mno nilifungua nacho ni kwamba timu ya taifa ya kandanda kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17, hawa ni Junior Starlets. Hii leo jioni majira ya saa 11:30 watakuwa wanajua watakuwa kundi lipi kwenye mashindano ya dimba la kombe la dunia ambalo litafanyika kule katika Jamhuri ya Dominika ikiwa ni mwezi Oktoba mwaka huu, na tutakuwa tunakaa kwa
Naam.